Mtazamaji, tunaendelea na mada na kwa sasa hivi ni fursa pia kusikia maoni kutoka sehemu tofauti tofauti. Tutakuwa tunaelekea Samburu, Narok na pia vile vile tuzungumze na mwenzangu kutoka Kisii Crispin Otieno na baadaye Gregory akiwa katika maeneo ya Meru. Lakini kwanza kabisa tuanze moja kwa moja na maeneo ya Samburu tusikie wanasemaje kuhusiana na uongozi wa wanawake.
Rashid Abdalla, leo tunapoliweka swala hili kwenye mizani, kaunti ya Samburu ni kaunti mojawapo ambayo imeathirika pakubwa kutokana na mila komavu ya gatuzi hili kutomruhusu au kutomtambua mama au kutowatambua kina mama, hivyo kuwapa fursa, nafasi ya kukumbatia nafasi za uongozi, ikifahamika kwamba gatuzi hili lina wadi 15 na kati ya wadi 15 hamna mwakilishi yeyote wa kike aliyechaguliwa. Wadi 15 zote zikiwakilishwa na wakilishi wadi wa kiume. Je, ni kwa nini? Tunasema na wakazi hapa. Mwanzo utajitambulisha na pengine sababu ipi haswa ambayo inachangia kina mama katika kaunti ya Samburu kutotambuliwa na kutojitokeza kutafuta nafasi za uongozi.
Mimi naitwa Pastor Teresia. Hapa kwetu Samburu County wananyanyasa wamama juu ya mila. Haistahili mama aongee mahali yoyote. Kitu kingine nimeona kama hata mama hana pesa, unawezaje kujitokesha kufanya kitu na wewe umesuhuliwa, uko chini ya sheria, tuko chini ya kusuhuliwa na wazee. Wazee wataki kukubali wamama waongee, hiyo si siri. Wazee wa Samburu wanasema mama ni mtoto, ametuhesabia sisi ni watoto. Hata ukienda kuhubiri kwa kijiji, ukiingia kwa kijiji kuhubiri, unaambiwa, ukipata wazee wanakuambia enda kwa watoto, mama ako nyumbani. Kwa hivyo mama hananga right yake kabisa. Ni wale tu labda Mungu aliweza kuwapea nafasi ya kuweza kuwa na hiyo kiongozi. Pia mama, mimi nasema mama, kama umepewa kiongozi, umepata nafasi, utumie nafasi vizuri, kwa sababu hatupatangi hiyo nafasi. Tunawaambia wazee wakubali wa mama wafanye kazi.
Kwa majina naitwa Daisy Losokoyo, mkaji wa Samburu. Mama anapokuwa kiongozi kwa boma, boma ina nawiri. Maana boma iwezi nawiri bila mama. Tukiangalia uongozi wa mama ni uongozi ya bora, maana hawanyanyasi, hawana uwisi, hawana mpango zingine za kupenya pesa. So ningeomba serikali na ningeomba nchi wape nafasi wa mama. Kama katika Samburu hii ukiona mama Naisula Lesuuda vile alivyokuwa kwa bunge, alikuwa the first na alikuwa number one kwa uongozi wake, na ako na transparency, yeye ako na uwazi, wazee na vijana na wamama anawachukua wote uzawa. So ningeomba wakaaji wa Samburu watambua wamama wanaweza fanya uongozi.
Hivi akina mama wanapojitetea kwamba wao wamekandamizwa, unazungumziaje swala zima la uongozi wa kina mama?
Mimi ninaona ya kwamba kwa ukweli, kwa majina ni James Lemunyo, ninaona ya kwamba hiyo ni urongo kabisa, kwa sababu tukiangalia nafasi nyingi katika Kenya ni wamama ndio wako, na tumeona wale wengi wamepata uongozi wamegandamiza wanaume. Maana mara nyingi mwanaume akipata pesa nyingi anamwambia mzee ni kama hana maana, anamwambia sasa tuende divorce, na sasa ile anajaribu kuenda kuangalia sana kuenda kuchukua ile kidogo mwanaume ako naye. Kwa hivyo ile kitu ningesema kwanza, ile hiyo mambo ni ngumu sana, kwa sababu tukiwa wanaume tumegandamizwa. Mama akipata kama milioni 2 ama milioni 3 akuoni tena wewe kama ni kitu, anaenda kutafuta wale vijana wadogo, anakuacha na jukumu la watoto ama na mambo mengine. Kwa hivyo ile ningeweza kusema kama mwanaume ama kama Mkenya, wanaume wapewe nafasi kubwa kushinda wamama.
Rashid Abdalla, ni swala zushi, swala komavu ambalo linaibua hisia mseto, kila mwamba goma anavuta ngozi upande wake, ishara tosha kwamba pana kibarua cha ziada kuweza kufanikishwa kuona kuwa kuna kuwa na usawazishaji na kuwaruhusu akina mama hawa. Lakini japo swala zushi ambalo linaibuliwa hapa ni mila komavu inayomkandamiza, kumnyanyasa, kumlemaza mama au kuwalemaza kina mama katika jamii hii ya wafugaji wa Samburu. Hivyo inasalia tu kwa wale wazee ama watunzi wa sheria, baraza mahususi baraza la wazee wa jamii ya Samburu kufanya hima kuona kuwa wanaweza kumtambua mama, wanaweza kuwatambua kina mama, kuvunja mila hii komavu, kuizika katika kaburi la sahau na kuwapa nafasi sawa. Japo waume wanasema mama akipata pesa anakuwa ni mwenye kiburi. Niruhusu nitie kikomo. Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Barasa kwa hilo. Umeweza kuyazungumza mengi na tumeweza kusikia mama zetu wakisema kwamba watu wanakandamizwa na mila na tamaduni, lakini wakashauri wale waliopata nafasi, tafadhali fanyeni kazi ili ndio idadi izidi kuongezeka. Tuelekee Meru, Gregory naungana naye moja kwa moja. Gregory, wakazi wa Meru wanasemaje kuhusiana na swala zima la uongozi wa wanawake?
Naam, kaunti ya Meru ni kaunti ambayo imeweza kutoa masuala mengi ya uongozi wa mwanamke ama uongozi wa kina mama, ikizingatiwa kwamba ni kaunti ambayo inayo historia ndefu ya uongozi wa kina mama na ile imani ndefu. Lakini katika mwaka huu ama karne hii ni masuala ambayo huenda hao wakaaji wa hii kaunti ya Meru nayo hisia tofauti, na niweze kuungana nao moja kwa moja. Labda karibia hapa, tunapozungumzia uongozi wa kina mama, kwako ni hisia gani inakuja katika hii karne tunayo kwa sasa? Unaona uongozi wa kina mama uko sawa ama uko sawa?
Mimi naona uongozi wa mama uko sawa, na hata ukiangalia mboma nyingi ambazo zimesimama imara ni zile wamama wa hizo mboma wamesimama. Kwa hivyo uongozi wa wamama uko sawa, na ndio maana unaona hata tukichagua kiongozi mwanaume, sisi wamama tunachukua bibi yake tunamshikilia ili aweze kushikilia bwana yake afanyie watu kazi. For example, ukiangalia Meru, wakati tulichagua Gavana Munya, tulichukua Mrs. Munya, anaitwa Bibi Munya, tukamshikilia sisi kama wamama. Ile programu alikuwa nayo tukashikilia ili aweze kushikilia bwana yake, na akashikilia Munya na akafanya kazi. Tukachagua tena Kiraitu Murungi, tukachukua Priscilla tukamshikilia sisi kama wamama. Ile programu alituletea ya Twaweza program tukamshikilia mashinani na wapi na wapi ili aweze kushikilia Kiraitu Murungi, na akamshikilia. Wakati tulichagua mama Gavana Kawira, tulikuwa na matarajio mengi sana vile wanaume watashikilia bwana yake Murega Baichu. Kitu ya kutustua, wanaume wa Meru ndio walienda kutoa Murega Baichu kwa ofisi asiweze kushikilia mama afanye kazi. Sisi kama wamama tunaamini uongozi wa mama, na hata saa hii tutaendelea kusimama na wamama wetu.
Naam, asante sana. Asante sana. Labda ni tatizo ambalo labda umehisi kwamba kuna hiyo swala la wanaume kuweza kusupport ama kuweza kupa nguvu wale viongozi wa kina mama. Kwako unahisi kwamba Meru tunayo, ama ukiangalia kwa mtazamo wa masuala ambayo yamekuwa yakitendeka hapa kaunti ya Meru, tunao msimamo na uongozi wa kina mama ama bado?
Asante sana. Huku Meru County uongozi wa kina mama, kila mama ambaye anajiita mama amesimama na uongozi wa mama, na mama ambaye tuko naye ambaye tulichagua na kura mingi sana ni Kawira Mwangaza, na tumemshikilia tukiwa akina mama. Shida yenye tuko nayo ni kwa vile wazee wa Meru wamekataa kutushikilia, kwa sababu kama wangeshikilia mama kama vile tunashikilianga first ladies hao wengine wakati wamechaguliwa, Meru tungekuwa tungeenda mbali.
Naam.
Kwa saizi shida yenye tuko nayo ni kwa vile support, tumekosa support ukiwa kina mama ya wazee wa Meru.
Lakini wamama nyinyi wenyewe labda mmepeana huo uongozi kama wamama wenyewe?
Sisi tukiwa akina mama tumepeana 100%, na hata sasa pia tumeshikilia Kawira Mwangaza gavana wetu wa Meru County. Hata sasa hivi tunasema tunataka hii Meru County yetu, hata kama ni kurudi kwa uchaguzi, turudi tena tuchague viongozi wale ambao watafanya kazi na mama. Ni ile asili yenye tuko nayo, kwa sababu tumeona mama ni mchapakazi, anafanya kazi mzuri sana, lakini shida yenye iko ni kwa vile watu wengine wamejifanya kama si hao, ni kama mama hawezi fanya. And what we believe as women is that what a man can do, a woman can do better.
Naam, shukran sana. Labda niweze kusikiza hapa, ninao wanaume pia hapa, labda tumesikia kwamba tukiangazia masuala ambayo yanatendeka hapa na pia tukiangazia katika historia ya uongozi wa nafasi ya mwanamke, labda kwako unahisi kwamba tatizo la uongozi wa kina mama labda liko katika labda wanaume kutowapea ile uongozi ama kutoa kuunga mkono, ama tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba sisi wanaume tumekaa kama tumejisahau. Hatutaki wanawake waongoze, na tuko na wasichana sisi wenyewe, tuko na wasichana wenye tumezaa na tunataka hata hao wakuje waende kwa uongozi. Sasa sisi tunasema wanaume tushikilie uongozi wa mama, kwa maana watoto wetu wako nyuma.
Na wanakuja na wataenda watataka hizi viti na watataka kuongoza. So sisi tunasema tushikilie mama na tushikilie bwana yake waongoze ili Meru County iende vizuri.
Naam, labda karibia, labda tunapomalizia kwako, tunajua kwamba kuna masuala mengi ya ile utamaduni mengi, lakini kwa katika hii karne ya sasa ni jambo ambalo bado linachezea katika uongozi ama bado aliko?
Hilo jambo liko kwa viongozi wachache wale ambao wamechaguliwa, na ikiwa tu wako na tamaa na wataki kukubali uongozi wa wanawake, na wanapoomba uongozi pia wao wanahitaji wanawake ili wawashikilie. Kwa vile ningetaka kusema hatuko katika ile kane, ile miaka ya zamani ambayo tulikuwa Meru alikuwa anasema mwanamke asipewe nafasi. Kwa sasa wanawake wa Meru ni viongozi na tumetambua uongozi wao kutoka nyumbani, na wakati mwingine nawaambia wazee na wale vijana wameoa juzi, nimewaambia washikilie wamama, uongozi wa mama ndio ile familia na zile familia ziweze kuinuka. Familia zetu na nchi yetu iwezi kainuka bila kusupport uongozi wa kina mama. Na jambo moja ambalo mimi mwenyewe kama Mwirechia ningesapoti ni uongozi wa kina mama. La kwanza ni kiongozi kina mama ni kiongozi ambaye anamcha Mungu. Kiongozi kina mama ni kiongozi ambaye anaweza kufikia watu wote. Kiongozi kina mama ni ambaye hata akifanya makosa anaweza kujirudia haraka ili uongozi uweze kuendelea. Jambo ambalo ningetaka kuomba wazee wa Meru ni kwamba wakaweze kushikilia wamama, waweze kukubali wakina mama ni viongozi ambao wanaweza kutupeleka mbali, wasahau zile mila ambazo zinaturudiza nyuma.
Naam, shukrani sana. Kwa sekunde 30. Tumeona pia kaweza karibia hapa. Tumeona pia kuna swala la kwamba wanawake waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kung'ang'ania zile viti za uongozi mbalimbali, sio viti tu za kisiasa, hata katika uongozi katika jamii. Je, wanawake mnajitokeza ipasavyo kuweza kung'ang'ania zile viti ama ni labda inabakia labda wachache wanaweza kujitokeza?
Thank you sana. Ile kitu nataka kusema katika uongozi wa mama, wamama wanaongoza vizuri hata kwa makanisa, wamama wanaongoza vizuri hata kwa shule. Ukiona hata shule nyingi zinaendelea, wamama ndio wanashikilia na hata kazi yote inaendelea vizuri. Sasa ile kitu nasema, nataka tusapoti hii uongozi wa mama. Wakati tulichagua Kawira, tulimchagua tukiwa tunafikiria wanaume watatusapoti vile tunawasapoti kwa kila jambo, lakini hatukuwa tunajua kama watatuangusha. Na ndio tunataka kuuliza hivi, tunataka kuuliza, wanaume wanataka kuwe na kugawanyika kwa wamama. Tukichagua kama ni president wa mama, tumchagulie viongozi wa mama, ama tukichagua gavana kama ni wa Meru saizi, ma MCAs tuweke wa mama. Sasa wanataka nini? Sasa ndio tunaona wanataka kutukawanyisha na alafu tushindwe hii na kazi ya kuendelea na mambo ya wamama. Lakini naomba hivi kwa wanaume viongozi, tafadhali wa support wa kina mama ili kazi ya wamama iwe sawa.
Naam, shukrani sana.
Thank you.
Shukrani sana. Basi Nimrod, kama ulivyosikia basi ni ama Rashid, kama ulivyosikia basi ni maoni kinzani kutoka kwa wao wakaaji wa hii kaunti ya Meru wakihisi kwamba hii karne ya uongozi wa sasa huenda yale masuala ya utamaduni yasiweze kuchezea, lakini ni masuala ambayo bado huenda yakawa yanachangia kwa wingi kuona kwamba kuna msukosuko mwingi katika uongozi ambao unalenga mwanamke. Kutoka hapa kaunti ya Meru nikuweza kueleza kwako studio. Jina langu ni Gregory Mureithi.
Shukran sana Gregory kwa maoni mazuri tu sana, na umeweza kupata hisia zilizochanganya wanaume na wanawake, na kuna kitu kimoja kimejitokeza moja kwa moja wanapokuwa wanazungumza kule, na ningependa kupata ushauri Ruth. Wale wamesema kwamba ukiangalia magavana wengine waliokuwepo, mafirst lady walipewa support kaunti ile ya Meru na wakafanya kazi zao na miradi yao na watu wakasonga. Wanashangaa shida iko wapi leo hii sisi ikiwa Kawira Mwangaza gavana anapata support kwa mume wake anatekeleza miradi yake mengine, inakuwa tatizo. Mbona kule wakati wa nyuma ilikuwa sawa, hivi sasa tunaanza kumwoteshea kidole cha lawama?
Kwanza Rashid, ni kupongeza Gavana Kawira Mwangaza. Mimi sijaona gavana mwanamke aliyesimama na tiketi ya independent akachaguliwa kama gavana. Kusimama na tiketi ya UDA ukiwa mama na unapewa hizo kura, hiyo ni a very big step. Kwa Kwa sababu kuongea ukweli, katika nchi yetu hakuna mama aliyesimama gavana na hiyo independent na akapata hicho kiti. Ya pili niseme, nimesikia vile wale watu wa Meru wanaosema kuhusu gavana wao, wale magavana wa hapo mbele walikuwa wanashikiliwa, the spouses walikuwa wanashikiliwa na wanawake, na huu gavana Kawira bwanake hashikiliwi na hawa wanaume wale wako Meru. Niseme jambo moja, ukiangalia wale spouses wa magavana wanakuanga na bajeti na wanakuwa na program zenye wanafanya maybe na wamama ama maybe na vijana and hizo vitu zote. But ukiangalia pale Meru, yule bwana wa gavana Kawira, mimi kwa vile mimi naona, mimi sijasikia mradi yoyote ametoka akasema mimi kama spouse wa gavana Kawira tuko na huu mradi na tunafanya hivi.
Mimi yani kama yeye mwenyewe.
Yeye kama yeye mwenyewe hakuna, mimi sijasikia lolote, maybe liko lakini sijaisikia. Kwa hivyo wale watu huko Meru, wanaume wanaona huu bwana ya gavana changamoto yenye ako nayo ni wanaona kama kila wakati anafuata mama, kila mahali mama, kanisani, siasani, hakuna ubaya, lakini ni jinsi ya kukuja kusema tunataka huu spouse asimame, hata kama ni ile unasimama na mradi wa kusema boy child, huu spouse apatiwe ile bajeti yake aweze kuweza kuendesha mradi wake na maybe hao boy child at least kukue pale mwishoni kuna kitu tunaona anafanya.
Endesha mradi wake. Na kama yeye ni support system, akiandamana naye shida iko wapi Ruth?
Lakini mimi naweza taka kuuliza jambo lingine. Nataka kuniambia huyu spouse wa yule gavana hana kazi ingine yote anafanya ila kuandamana na mama na kuwa support system? Lazima kuwe na kazi ingine anafanya. Lakini mimi nikiangalia kama mimi Ruth, mimi naona huyu mume wa gavana kila wakati unamwona na gavana, kama ni campaign, kama ni mradi yoyote, kila wakati ako na gavana. Lakini mimi vile ningeonelea, lazima akuwe na mradi wake. Kuna budget ya county spouses, unatafuta one project na unakimbia nayo mpaka mwisho. Na unapea pia mama nafasi, anaweza kuongea na wazee, anaweza kuongea na vijana, na maneno mwishoni unakuwa uko sawa. Lakini niseme jambo lingine, ukiangalia yule mama Gavana Kawira, mimi kwangu kama mwakilishi wodi, nikikompare na kule natoka Kiambu, mimi naona gavana anafanya kazi. Siku nyingine nilienda kwa ile page yake ya Facebook, naona amefungua masoko, watu wanafanyia kazi huko, kuna amechimba maji, watu wanafanya kazi huko, kuna projects mingi sana huyu mama ameweza kutekeleza. Lakini hiyo issue ukiangalia vizuri wale
Kutofautisha, tuko na mshauri kwamba tofautishe utendakazi wake na muda ambao anakuwa karibu na mume wake, kwamba akishe kwamba mume kuna kitita maalum kimeweza kutengwa, chukua, fanya mradi wako, fanya shughuli zako na mimi nifanye.
exactly wako, yes. Alafu sasa yule bwana akienda bibi akienda nyumbani, si anapata bwana. Sasa inakuwa sasa support system, sasa anamsupport akuwa maybe nyumbani na yeye pia ametoka kazini kwake, wanashikana wanafanya.
Ruth, unasema kitu ambacho hupendi kufanya ama?
Hapana, mimi nasema kila mtu afanye kazi yake.
Naam.
Mume apee yule gavana wakati wake afanye kazi. Hakuna shida hata kufuata. Lakini huwezi niambia Rashid ati naamka asubuhi nafuatwa na bwana. Saa 6 bwana. Kila mahali bwana.
Si anakupenda na nataka kusaidia katika majukumu yako.
Jioni bwana. Hapana, pia bwana atafute project zake ndio kazi iweze kufanyika. Na ndio sasa unaona hao wanaume huko Meru wanaleta shida mpaka inafika mahali nasikia mpaka kuna barabara inaitwa jina ya
Naam. Kwa hiyo Ruth, nikuulize swali kabla nimlete Immaculate. Nimetaja jambo la maana, lakini pia kuna wengine wanasema pengine labda Ruth hapendi mume wake sana. Mfano mume wako leo umeamka wewe kama mwakilishi wake, unatoka anakufuata anakuambia twende, nataka leo nitembee na wewe, unamwambiaje kwamba tulia?
lakini ile wakati gavana alikuwa women rep pale Meru, alikuwa anafuata mama hivyo, si alikuwa kazi ingine? Na si yeye afanye kazi yake na mama afanye kazi yake. Lakini mimi sina shida hata akitaka kufuata, lakini nasema wale wanaume wa Meru hata inaweza kuwa na hiyo shida mingi.
Naam.
Lakini wanaona, unajua pia yes, alafu pia unaona pia hao wanaume katika mashinani wanataka kukaa na sisi kama wanawake.
Ukaribu wake umezidi.
Unaona?
Wakiona bwana wanauoga.
Sasa wakiona bwana wanaona kama, kwa sababu tena mahali utaenda utapata mwanaume anakuja amekuhug, amekukumbatia vizuri. Unaona, wanataka kukaa na wewe kama kiongozi, lakini bwana akiwa pale wanaona ai, hatutaweza. So wanasikia kidogo wanafinywa, wanataka kuwa ile free na kiongozi wao.
Na kiongozi wao. Immaculate, nafikiri umeweza kuyasikia ya Ruth. Anasema wakati mwingine ukitembea naye sana utashindwa kutekeleza majukumu yako kama kiongozi.
Kwa hiyo ana kila sababu akae, achukue mradi wake afanye, na kwa ushauri wake, na sio tu kwa magavana, kwa viongozi wengi ametoa ushauri kwamba tujaribu tufanye ni kazi, hata kama tutakuwa tuna muda na wale waliotuoa ama tuliowaoa, lakini tusiwe ni masaa 24 tuko nao. Bennett
Ni jambo la kufehedhesha sana kwamba tunaangalia uongozi kwa misingi za familia. Natamani wa Kenya, haswa watu wa Meru, na nimewasikia kupitia kwa Gregory kwamba hawana shida hata kidogo na gavana wao wanataka utendakazi. Turudishe hii mjadala katika hali ambayo inahitajika kwamba uongozi ni nini? Ni jinsi ya kuwa na ndoto na kutimiza hii ndoto ya kimaendeleo na pia kuhusisha wananchi. Haijasema kwamba kiongozi Shamala Immaculate yafaa akae hivi kwamba mume wake asikuwe karibu naye kwa utendakazi. Hizo ni vitu ambazo kwa kweli hazistahili hata.
asiandamane na wewe katika majukumu yako sana, si asiwe na wewe, lakini katika majukumu yako ya kikazi akupe muda utekeleze majukumu yako.
Ndio hivyo. Haipo unless tunaanza kutengeneza katiba ingine kwa sasa. Manake uongozi, masuala ya uongozi iko katika kikatiba. Haijakataza mimi kufanya kazi na mwenye nahitaji kufanya kazi naye, haijanizuia. Ukweli wa mambo ni kwamba ni nidhamu katika uongozi ndio kitu ya maana sana. Na hebu tuangalie yeye kama kiongozi na awe na mume wake ama mke wake, mbona inatusumbua sisi wa Kenya ama watu wa Trans Nzoia? Tunahitaji madawa kwenye hospitali, tunahitaji bajeti ambazo zinatusaidia kimaendeleo. Hayo ndo masuala kuu, si ninatembea na nani na niko na nani na inanizuia kufanya kazi kivipi. Maadili ya uongozi haijakataza kabisa mwanamke atembee na mume wake, haijakataza. Whether bwanangu ako kwa kazi ama hayuko kwa kazi, hiyo haijalishi. Cha msingi matumizi ya pesa na yatumia vyema. Cha msingi wananchi wamehusishwa katika masuala ya kusema wanataka nini. Mwisho, je, nimeleta maendeleo vile nilivyosema katika kampeni? Haya mengine ya katikati mi naona ni kusingizia tu viongozi wa kike, ndiposa sasa sisi viongozi wa kike hata tuogope sasa kukuwa na wanaume wetu. Tutaogopa. Manake sasa katiba ingine inaanza kutengeneza kwamba mwanamume wako akae mbali ili niachwe nifanye kazi. Labda uwepo wake karibu nami unanikumbusha ile ndoto na ile azimio na ile matakwa nilikuwa nimesema nitafanyia Wakenya. Maanake tulikuwa tunaongea wawili. Sasa nimepata. Sasa akikuwa pale akinipigia gitaa kidogo nakumbuka, jo, nilisema nini? So haya si mambo ambayo kweli Rashid yafaa yaangaliwe. Kitu ambayo tuangalie swala hili haswa la Meru, let me be specific. Je, huyu gavana anafanya kazi ambaye alisema atafanya? Je, bajeti ama pesa zimevujwa? Tatu, je, wananchi wameridhika? Maana hao ndo walimpa mamlaka. Lakini haya mengine mi nasema ni fitina tu.
Seme kitu anasema kwamba tuangalie, je, anafanya kazi ama afanye kazi, lakini pia kuna moja, je, anashirikiana vipi na viongozi wenzake katika maeneo.
Naam.
Nafikiri ndio ni swala ambalo lilitokea sana katika Senate. Wengine anasema kwamba labda pengine ashirikiane na wenzake vizuri, na akaombwa ende akashirikiana na wenzake, na pia akaombwa awe na namna nzuri ya kuzungumza na wenzake, na pia wakati pia wanatofautiana kuwe na lugha ambayo kidogo ni ya kuheshimiana, ndio watu wasonge mbele. Sasa mtazamaji, bado tutazungumza kwa kirefu zaidi uongozi wa wanawake. Maanake kuna mataifa, amini usiamini, ukikaa ukiyahesabu yanafurahia sana, na ukiangalia historia ya mienendo yao yanakuambia kwamba yote ni matunda ya uongozi wa wanawake, na pia kuna mataifa ambayo yanakuambia kwamba yote ni matunda ya uongozi wa mwanamume. Sisi tuna bahati kwa sababu kwamba tukiunganisha hizi jinsia mbili katika kuwaheshimu na kuwashinikiza watu waongoze vyema, Kenya itapiga hatua kubwa sana kuanzia kule katika wodi zetu hadi katika serikali kuu. Lakini je, linawezekana? Baada ya muda usio mrefu.